Hey dears, hope you are well. Leo tunapika kisamvu, japokuwa ninapika kisamvu kidogo tu. Kwenye sufuria yangu nitaweka kisamvu ambacho kimeshatwanga, vitunguu maji, chumvi pamoja na kitunguu swaumu. Alafu nitaongeza maji na kufunika nipike mpaka maji yashirizie yapungue tuseme kabisa kama hapa. Baada ya hapo nitaweka karanga. So ninapika kisamvu chenye karanga kidogo na nazi kidogo. Karanga ina ladha yake, nazi ina harufu yake. So nitaweka karanga na nitaweka mchuzi wa kuku kidogo. Sio lazima, hiyo ni totally optional. Unaweza pia ukaweka mchuzi wa ng'ombe pia ni sawa. Ikichemka kiasi, utakoroga ile karanga ili ilainike vizuri kama mimi ninavyofanya, kisha imelainika kabisa. So ilainike vizuri kama unavyoona hapo kabisa kabisa kabisa. And baada ya kulainika sasa, mimi nitaifunika tena, alafu nitaacha ikaukie kabisa kabisa tena, yani mpaka uone mafuta yale ya karanga yameelea juu ya kisamvu. Kwa hiyo nitafunika, nitaacha hivi iwe kama hapa. Mafuta unaona yanaelea na unakuwa unapika na moto kidogo kidogo sana. Baada ya hapo nitaweka tui langu la kwanza la nazi, na kama unapenda kutumia nazi ya dukani it's okay. Ila nazi ya kukuna ina ladha yake ya tofauti pamoja na harufu. So mimi ni mpenzi sana wa nazi ya kukuna kuliko ya dukani. Na nitaweka hiyo nazi yangu kiasi na unaona tayari inavutia. Utaacha ichemke kiasi nazi ivie. And kisamvu chako kiko tayari jamani, ni kitamu. Ukilia wali sasa. Mimi siwezi hata kuelezea, tulienjoy sana. Hope utapenda, usisahau kusubscribe kabla hujaondoka kwenye channel yangu, na uniulize swali lolote nitakujibu, na ukipika usisahau kuniambia ulionaje, ulifurahia na kadhalika. Mpaka wakati mwingine dears, bye.